Karibu, naitwa Suleiman Yeri. Naam, bila shaka tunataka kuanza kule katika kaunti ya Kisumu ambapo maandalizi yanaendelea huku baadhi ya viongozi na wakazi wa kaunti ya Kisumu wametaka kuwepo kwa sanamu ya marehemu Raila Odinga kama kumbukumbu ya mchango wake katika taifa la Kenya. Wakizungumza mjini Kisumu wakati wa sherehe za mashujaa katika uga wa Jaramogi Oginga Odinga, kiongozi wa wengi kaunti ya Kisumu Seth Ochieng alisema watakaa chini kama bunge la kaunti na kupitisha bajeti itakayoshughulikia kujengwa kwa sanamu hiyo. Aidha alisema wao kama jamii na wakazi wa Nyanza watasalia ndani ya serikali pana, kwani wameona manufaa yake.
Baba has left us in government, and that is something that we have to tell our people. Baba has left us in government as Luos. Baba has left us in the right hands, and William Samoei Ruto, we are with you. ODM as a party are recognizing what you have done, that will see to it that we have a monument and Kondele roundabout, or a statue at Kondele roundabout, that for Baba, because Kondele is the epicenter of the Luo politics, the Luo Nyanza politics.
Sisi tutafanya na serikali, tutafanya na serikali na tutahakikisha ya kwamba sisi kama gatuzi la Kisumu tumeshirikiana na County Commissioner na walinzi wa usalama katika eneo hili ili tuhakikisha ya kwamba mambo ya serikali inaendelea mbele. Na sisi kama wananchi wa Kisumu, nataka kuwahakikishia hapa leo ya kwamba katika makadirio yenye inakuja hata tutafanya supplementary budget ili tuhakikisha ya kwamba ile statue, ile commemorating statue ya Raila Amolo Odinga lazima tuweke katika hii miji yetu ya Kisumu.
Kwa kweli jamii zinazidi.